Heri ya mwaka mpya kwa wewe mwanafamilia wa Nyundo TV. Na hongera kwa wale ambao wameweza kufanikisha malengo yao katika mwaka ambao ulioisha, na Mwenyezi Mungu ameweza kuwavusha kuja tena mwaka 2025. Na pia jipongeze na kushukuru sana Mungu kwa wewe ambaye tayari umeshauona mwaka 2025, maana kuna wengi ambao walitamani kufika siku hii ya leo, lakini Mwenyezi Mungu si kwa mapenzi yao, bali ni mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mungu ameweza kuwapa maradhi, wengine wako mahospitali, wengine wameweza kututoka, wametangulia mbele ya haki. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujaweza kukamilisha malengo yako kwa mwaka ambao umepita, basi umshukuru Mungu kwa kuweza kukupa tunu ya pumzi na kuweza kuona tena mwaka 2025, huenda ukawa mwaka wa baraka na heri kwako. Na asante sana kwa wewe ambaye tayari umeshabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe chini ya video ambayo unaitazama. Leo nimekuletea listi ya watu maarufu, nazungumzia mastaa ambao waliweza kutotoka mpaka kutokea miaka ya 2000 huko mpaka kufikia mwaka 2025 ambao tumeweza kuingia, ikiwa tunaanza wiki ya pili ya mwezi wa kwanza. Na listi ni ndefu na wengi walikuwa wapendwa wetu, lakini Mungu aliweza kuwapenda zaidi. Wapo ambao walifariki tu bila kuugua, wengine wapo waliugua ghafla, wengine magonjwa aliwatesa kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu akaona ni heri awapumzishe. Mtu wa kwanza ambaye alifariki, huyu ni mwigizaji, ni mwanamama huyu. Kwa wanaomkumbuka watakuwa wanamkumbuka sana, anaitwa Lecho Haule. Lecho Haule tunafahamu alikuwa ni ndo msanii ambaye alikuwa anachipukia na aliweza kuiteka ramani ya uigizaji katika kiwanda cha filamu hapa kwetu kutokana na staili yake ya kuigiza. Alikuwa anaweza kukava sehemu mbalimbali. Kwa wasiomfahamu Lecho Haule, Lecho Haule ameweza kucheza filamu nyingi sana, ameweza kuonekana katika filamu nyingi sana. Ameonekana katika filamu ya Housemaid, ameweza kuonekana katika filamu ya Inside, ameweza kuonekana katika filamu ya Big Surprise ya kwake Jennifer Kiaka, ameweza kuonekana katika filamu ya nani ya filamu ya mwanadada mmoja, naweza nikakusimulia kidogo maana jina limenitoka, ambaye yeye anakuwa anateswa sana na familia yake na msaidizi wake anakuwa yeye Lecho Haule. Lecho Haule aliweza kufariki tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2014. Alifariki kwa kupata kifafa cha uzazi. Alikuwa ameenda kujifungua akaweza kupata kifafa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Tukaweza kumpoteza Lecho Haule siku hiyo. Lakini mwingine ni msanii wa uchekeshaji katika tasnia ya uchekeshaji, anaitwa Kinyambe. Wengi tunamfahamu kwa staili yake ile ya kuweza kuigiza, alikuja na staili yake peke yake kidogo. Wengi tulimfahamu, wengi tulifurahishwa, tuliweza kuenjoy kumwangalia. Kinyambe aliweza kufariki tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2016. Alifariki kwa ugonjwa wa mapafu kuweza kujaa maji. Ni msanii kwanza alikuwa anatokea Mbeya. Tuliweza kumkubali, tulimpokea. Mungu amrehemu, aweze kumwandalia makao huko alikotangulia. Mwingine ni msanii wa filamu Steven Charles Kanumba. Alifariki tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2012. Napotaja Steven Kanumba, hakuna ambaye amfahamu Steven Charles Kanumba. Wengi tulimfahamu tokea tunaangalia maigizo katika TV enzi hizo za tunazungumzia, tunaangalia movie, tunaangalia michezo katika ITV na channel zingine kabla teknolojia haijaweza kukua, lakini tuliweza kumuona Steven Charles Kanumba na umahiri wake wa kuweza kuigiza akiwa na kikundi cha sanaa cha Kaole. Pia baada ya kuja mapinduzi ya teknolojia na watu kuanza kucheza filamu, pia tulimuona Steven Charles Kanumba umahiri wake, na aliweza kusimama na kuwa namba moja katika kuigiza. Wengi walifurahia uigizaji wake. Watoto, watu wazima, wazee, yani kila rika aliweza kufurahia kazi za Steven Charles Kanumba. Atakumbukwa sana kwa upendo wake kwa watoto. Steven Charles Kanumba kifo chake kilikuwa cha ghafla, baada ya kukutwa akiwa ameanguka alipokuwa chumbani kwake, mara baada ya kutokea ugomvi baina yake na mpenzi wake. Tuweza kumpoteza, alifariki akiwa njiani kuwaishwa hospitali kuweza kusalia taifa ya Muhimbili. Lakini mwingine anaitwa King Majuto. Huyu pia ni mchekeshaji mahiri sana, ni msanii wa muda mrefu, ni msanii wa muda mrefu kweli kweli. Toka enzi hizo tumeweza kuona kazi zake. Wengi wazee wetu waliweza kuona, waliweza kushuhudia kazi zake, lakini tulio wengi tumeanza kuona, tumeanza kumuona Majuto baada ya teknolojia kuweza kukua, lakini wale ambao walikuwa wanamuona kwa muda mrefu waliweza kumfaidi kweli kweli. Tulimuona ndo alikuwa anaishia tayari. Alifariki tarehe 8 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2018. Tuikumbuke kuwa alifariki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili baada ya kuugua. Tutakumbuka kazi zake, na natumai wengi tunamfahamu King Majuto. Hakuna asiyemfahamu, si mtoto, si mkubwa, si mzee, si shangazi, si mwanadada, si mwanakaka. Kila mtu anamfahamu King Majuto. Mwingine ni John Stefano, almaarufu walikuwa wanamuita John Maganga. Huyu bwana alifariki tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2012. Huyu aliugua ghafla hospitali ya Mwananyamala. Kwa wengi ambao hawamfahamu John Stefano, John Stefano ni msanii wa filamu, msanii wa maigizo ambaye alikuwa anachipukia na yeye, na aliweza kufanya vizuri, aliweza kuliteka soko kwa staili yake ya uchezaji. Aliweza kucheza katika filamu ya Mtunisi inaitwa Mrembo Kikojozi, na pia tukamwona tena katika filamu ya Mtunisi pia ya Barmaid, ambayo kulikuwa kuna Oprah mle, kulikuwa kuna Shilole na kulikuwa kuna yule Matovolwa, yule bwana mnene yule. Na pia tukamwona katika filamu ya JB inaitwa Signature, ambayo mle ndani kuna Isa Musa Cloud, kuna Aunty Ezekieli, kuna Jacqueline Wolper na kuna Jennifer Kiaka. Pia mule John Maganga yupo. Ni mtu ambaye tulikuwa tunamuona kwa mbali sana, tulikuwa tunamuona kama Steven Kanumba wa baadaye, maana ni mwaka huo ambao mwezi wa 4 tuliweza kumpoteza Steven Kanumba. Tukaja tukampoteza mwaka 2012 mwezi wa 11. Mwingine ni Sharo Millionaire. Alifariki mwezi huu wa 11 tarehe 28 mwaka 2012. Wengi tunamfahamu Sharo Millionaire. Kwa faida ya wasiomfahamu, Sharo Millionaire aliweza kuigiza staili yake ya Sharobaro. Sharobaro ni mtu ambaye ni msafi sana, hapendi kuchafuka, hapendi kazi ngumu. Hata matozo sasa hivi tulikuwa tunawaita masharobaro. Jina ambalo lipo mpaka leo linatumika na imekuwa ndio title kwa baadhi ya watu. Tunafahamu pia. Na Sharo Millionaire aliweza kucheza pia na Steven Charles Kanumba, aliweza kucheza na kina Kitale, acheza kazi nyingi sana. Mwisho siku akageukia katika Bongo Flava, akafanya nyimbo mbili tatu, aliimba nyimbo na Dully Sykes inaitwa Chuki ni Bure, akaimba nyimbo na Rich Mavoko inaitwa Wataki. Alikuwa anafanya vizuri kweli kweli. Alifariki kwa ajali, alikuwa anasafiri anatoka Dar es Salaam anaenda Tanga ambako ni kwao, aliweza kufariki kwa ajali ya gari. Tunasalia hapo hapo kwa waigizaji. Huyu mwigizaji mwingine maarufu sana naye alianza sanaa kwa muda mrefu sana. Anaitwa Juma Kilowoko almaarufu Sajuki. Huyu alikuwa mume wa Wastara Juma. Ile Juma inatokana na Juma Kilowoko. Ile Juma katika jina la Wastara inatoka na jina la mumewe Juma Kilowoko. Acha nikupe story kidogo ya huyu jamaa, alafu tutaweza kurudi kwenye chanzo cha kifo chake. Story fupi tu kumuhusu Juma Kilowoko almaarufu Sajuki. Sajuki alianza sanaa muda mrefu sana enzi hizo akiwa na Kaole pia. Natumai Kaole
Na kutoka nyumbani.
wengi tunaifahamu. Tunaifahamu Kaole. Umeona imeweza kutoa wasanii wengi wakubwa. Ray Kigosi, Steven Charles Kanumba, Dr. Cheni, Bimwenda, Charles Magali, Mainda, wasanii wengi wengi ambao ni wanatamba sasa hivi wameweza kupita Kaole. Joali, wengi wametoka hapo. Na Juma Kilowoko tuliweza kumuona hapo. Lakini mwisho wa siku tarehe 1, wakati tumeuingia mwaka 2013 tarehe 1 tu Mungu aliweza kumchukua. Ameacha mke na mtoto mmoja. Mwingine ni Mzee Manento. Wengi wetu natumai hatumfahamu sana Mzee Manento.
Ila naweza nikakukumbusha Mzee Manento ameweza kucheza movie za aina gani. Mzee Manento amecheza movie nyingi sana akiwa na Steven Charles Kanumba na Ray. Movie ya kwanza ambayo alicheza na Steven Kanumba inaitwa Stolen Will. Mule alicheza kama rafiki wa Charles Magali, na yupo naye Charles Magali mle. Pia amecheza katika movie tena ya Kanumba inaitwa Moses. Mule alicheza kama boss wa Steven Kanumba. Pia kuna movie nyingine pia alicheza ya huyo huyo Steven Kanumba ya Datu Lagos, ambayo ilishirikisha wasanii kutoka Nigeria. Mule alicheza kama yeye ni baba ambayo alipotelewa na watoto wake, alikimbiwa na watoto wake, kwa anamtuma Steven Charles Kanumba aende akawatafute. Pia alicheza katika movie ya Ray na Adam Kuambiana inaitwa Fake Pastor. Mule ndo alicheza kama Adam Kuambiana baada ya kutoka jela. Movie nyingine ambayo alicheza pia alicheza movie ya akiwa na Steven Charles Kanumba tena katika Crazy Love mule yumo. Mzee Manento alifariki tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2014 baada ya kuugua ghafla. Mwingine ni Adam Kuambiana. Huyu jamaa ni kwangu ni the best director kwa hapa kwetu. Yaani ukimpa kazi ya kuweza kudirect basi anaifanya vizuri. Yaani ni mtu ambaye yuko makini na yani alikuwa yuko full package. Naye aliugua ghafla na aliweza kufariki tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2014. Adam Kuambiana ameweza kucheza movie ya Fake Pastor, akaja akacheza movie inaitwa Malipo, akaja akacheza movie inaitwa ile sikumbuki jina lake vizuri, nahisi ni inaitwa, kuna mwanadada mule anaitwa Penina katika hiyo movie yuko na JB. Lakini pia alikuwa anafanya kazi na Jerusalem Film Company ya JB. Yeye alikuwa kama assistant director. Adam Kuambiana ni kijana fulani hivi, jamaa fulani hivi, alikuwa yuko humble sana. Nilikuwa napenda style yake ya kuzungumza, yani hana papara, na alikuwa anapiga English ile yenyewe kabisa. Lakini pia kuna mzee anaitwa Mzee Small, unaye tulishampoteza, ni msanii wa muda mrefu sana. Alifariki tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2014. Aliugua kwa muda mrefu. Yani ukizungumzia wasanii ambao ndio walikuja kuleta mabadiliko katika tasnia yetu ya uigizaji hapa kwetu Bongo, basi huwezi kuacha kutaja Mzee Small. Alikuwa na staili yake fulani hivi, anavaa ni kama ya mtu wa pwani, anavaa kikofia chekundu, anavaa msuli, anavaa na koti. Alikuwa na mke wake Bichau, katika watu ambao walikuwa wanafanya hizi clip za kuchambana chambana hizi kama za kina Alia Mahali, basi huwezi kuacha kumtaja Bichau, ndio waanzilishi wa hayo mambo enzi hizo, na tulikuwa tunafurahi kuwaona, tulikuwa tunafurahi kapo yao, ilikuwa inabamba kweli kweli. Aliugua ghafla, alikuwa kwa muda mrefu sana na aliweza kufariki tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2014. Mwingine ni George Tyson. Huyu jamaa ni director wa vipindi, director wa movie pia. Kwa wasiomfahamu, George Tyson ni mume, alikuwa mume wa nani? Wa Mona Lisa. Yvonne Cherry ndio alikuwa mume wake. Ndio ule Sonia ambaye unamuona mtoto wa Mona Lisa, babake ndio alikuwa huyu George Tyson. Alikuwa ni director wa vipindi vya television na pia alikuwa director wa movie. Movie ambayo ni maarufu sana ambayo aliwahi kuidirect ni ya Girlfriend, ambayo ni movie ya mule kuna TID na kuna wasanii wengi wa Bongo Flava kina AY, kina Crazy GK, J Mo na wengine wengi wako mle. Alifariki kwa ajali ya gari mwaka 2014 akiwa Dodoma. Lakini pia mwingine ni Ngwea. Tunafahamu Ngwea ni nani? Ni msanii mahiri sana wa hip hop, mkali wa freestyle hapa kwetu. Ukizungumzia wakali wa hip hop wa muda wote huwezi kuacha kumtaja Ngwea, mtu kutoka East Zoo. Naye alifariki akiwa South Africa kwa maradhi, aliugua maradhi na aliweza kufariki akiwa South Africa. Tukaweza kumrudisha huko na kuweza kufanya mazishi. Atakumbukwa kwa kazi zake, na kazi zake nyingi maarufu ni ile nyimbo ya Speed 120 ambayo alimshirikisha Chidi Benz, Kuna ile She Got the One ambayo ndio ngoma ambayo ilimtambulisha kwenye game. CNN ambayo alimshirikisha Fid Q na nyimbo nyingine nyingi nyingi sana. Atakumbukwa na ile AK yake ya Niko Round. Umeona eh? I'm Around. Hiyo ndio AK yake maarufu sana. Na pia msanii mwingine ni Freddy Kiluswa. Huyu aliweza kufariki mwishoni mwa mwaka 2024. Freddy Kiluswa ni msanii na aliweza kuigiza tamthilia. Tamthilia maarufu inaitwa Mizani, Mizani ya Mapenzi, na pia kuna ile nyingine ambayo iliweza kuisha inaitwa Lawama. Na pia ukiangalia movie ya Gatekeeper ya Ray pia utamuona mle, na hata pia katika series ya JB ya Kiu ya Kisasi, series ya kwanza ya JB pia Fred Kiluswa utamuona, kwa faida ya wasiomfahamu. Tuko hapo hapo, kuna mwingine anaitwa Moringo. Huyu ni mchekeshaji, ni bwana mdogo kabisa huyo. Anaitwa Moringo. Tulikuwa tunatarajia makubwa sana kutoka kwake kwa sababu ni mchekeshaji ambaye ni bado kijana mdogo, ndio alikuwa anakuja vizuri kwenye tasnia ya uchekeshaji. Itakumbukwa ile video yake ambayo anamsemea rafiki yake kwa kaka yake baada ya kuweza kumpiga. Aliweza kuugua maradhi umeona ya moyo pia, na aliweza kututoka Moringo. Lakini pia mwingine ni Mzee Pembe. Mzee Pembe ni msanii pia wa muda mrefu ambaye naye amepita Kaole. Amepita Kaole pale. Tulishamwangalia sana katika maigizo ya kwenye TV mpaka kuja katika mambo ya filamu. Baada ya teknolojia kukua, tuliweza kufurahi kuweza kumuona. Atakumbukwa na kwa staili yake ile ya kuvaa ile nguo zake zile na ile reflector na lile pembe lake. Yuko nalo muda mrefu sana, na ile ndio alama kwake. Yani huwezi kumtaja Pembe au kumuona Pembe katika filamu ukaacha kumuona akiwa amelishika lile rungu lake. Mwingine ni Grace Mapunda. Tunamfahamu Grace Mapunda au Mama Kawele kwa wengine ambao wanamfahamu. Huyu mwanamama kwangu ni the best kwa wale ambao wanacheza sini za umama. Ni mtu ambaye ukimpa acheze sini karakta ya umama, basi anaifanya karakta ile vizuri vizuri sana. Yani hadi anazidi. Yani ukimpa akae katika mama wa kulia, basi ni umempeleka kwenyewe. Yani ni mtu ambaye ana cover, yani kazi yako anaifanya proper kabisa. Grace Mapunda au Mama Kawele tumemwona katika movie nyingi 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 sana, nyingi mno. Tumemwona Grace Mapunda ameweza kucheza na Steven Kanumba katika Fake Smile, amecheza naye katika Because of You, akaja akacheza naye tena katika filamu ile nimesahau kidogo. Kuna nyingine pia nayo ilienda, alikuwa na Gabo mule. Gabo anatafuta mali, anaenda kwa mganga, anaambiwa atembee na mama yake ili aweze kupata utajiri. Ameigiza pia na movie na Gabo pia, na kuna Wema Sepetu mle ndani. Movie nyingi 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 sana ameweza kuigiza huyu mama, lakini naye pia aliweza kututoka mwishoni mwa mwaka 2024. Tuliweza kumpoteza mpendwa wetu Grace Mapunda au Mama Kawele. Lakini pia mwingine huyu ni mwanamuziki mahiri kabisa na ni mwanamuziki wa muda mrefu kwelikweli. Anaitwa Mandojo. Kwa wasiomfahamu Mandojo ni msanii ambaye alikuwa yuko na combination moja na msanii mwenzie anaitwa Domokaya. Tunafahamu vibao vyao, wa knock knock, kuna ile nikupe nini, nyimbo nyingi, kuna ile dingi ambayo ndio ilikuwa maarufu zaidi. Waliweza kufanya kazi pamoja. Mandojo alikuwa anapiga gitaa na Domokaya alikuwa ni mwimbaji. Tunafahamu sana. Tumepoteza mtu muhimu sana katika kiwanda cha Bongo Flava, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kupiga vyombo. Ni nadra sana kukuta mtu au msanii anaweza kupiga kila aina ya chombo. Gitaa, drums anaweza kupiga, kinanda anaweza pia. Kwa hiyo tumeumia sana kumpoteza Mandojo. Mungu amrehemu huko aliko. Mwingine ni msanii wa maigizo Jengua. Huyu naye pia ni msanii wa muda mrefu sana. Huyu hakupita Kaole, huyu alikuwa katika kundi la Fukuto. Fukuto Theatre Arts alikuwa pale. Tumeweza kumuona pale. Kwa wanaokumbuka, wazee wangu wa muda mrefu watamkumbuka Jengua.
Mule kitukio ambalo lilifanya watu kwa wanamuongelea sana enzi hizo, baada ya kumbaka mtoto wake ambaye alikuwa anasoma pale, ndio umaarufu wa Jengua ulianzia pale, mpaka tunakuja teknolojia inabadilika, tunakuja katika kufanya filamu. Jengua bado still alikuwa anatupa burudani, lakini pia naye tuliweza kumpoteza. Atakumbuka kwa staili yake ya ukali ukali na ile roho mbaya roho mbaya. Akicheza mtu wa hivyo basi unaweza kumfaidi vizuri sana. Pia mwingine ni mwanamuziki, huyu ni mwanakwaya anaitwa Marco wa Zablon Singers. Huyu tunafahamu Zablon Singers ni wale ambao waliweza kutengeneza hiti maarufu ya Mkono wa Bwana, hiti ambayo ilienda viral kweli kweli, kila mtu alikuwa anaimba Mkono wa Bwana. Nenda kaisikilize kama bado hujaweza kuisikia. Marco Zablon huyu aliugua ugonjwa wa moyo, aliweza kufariki katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mwingine ni msanii wa muziki wa dance, huyu anaitwa King Kiki. Ni msanii wa muda mrefu, mzee wetu huyu, muda mrefu sana sana sana, bado alikuwa anatupa burudani na tulifurahi kusikiliza ngoma zake, lakini naye aliweza kututoka, aliweza kuugua ghafla na kuweza kuacha dunia na kuweza kututangulia. Mungu pia amrehemu. Lakini mwingine ni Bisonia, wengi tunamfahamu ambao tulikuwa tunafuatilia maigizo katika runinga enzi hizo. Huyu alikuwa msanii wa Kaole. Kaole watu walikuwa wanaifuatilia, basi watakuwa wanamfahamu Bisonia. Lakini pia aliweza kucheza movie nyingi sana. Movie maarufu ambayo alicheza ni ile Lost Twins ambayo ndani yake kuna mwanadada Mikala. Kuna Mikala, kuna Mzee Chillo, Steven Kanumba mwenyewe yupo, Mtanga Mtangalile yupo mle, Hashim Kambi pia yumo, Natasha Mamvi pia yumo, Susan Lewis huyo mamake na Mona Lisa pia yumo mle. Yumo mle Bisonia, Mungu amrehemu. Pia mwingine ni mtoto wa msanii maarufu sana katika kundi la enzi zile. Kuna kundi lilikuwa linaitwa Marquis, alikuwa anaimba hapo Mzee Zahiri Zorro, alikuwa na mwanae anaitwa Maunda Zorro, naye pia ni msanii pia. Nyimbo zake maarufu ni ile Mapenzi ya Wawili, ile ndio ilikuwa maarufu sana, na ile Nataka Niwe Wako. Nyimbo hizo zilimpeleka kweli kweli Maunda Zorro. Ni dada wa Banana Zorro, naye pia tuliweza kumpoteza. Mungu aweze kumrehemu, aweze kumwandalia makazi mazuri. Pia mwingine ni msanii wa muziki anaitwa Samu Ukweli. Huyu alikuwa ni mtu ambaye watu walikuwa wanamwangalia kwa jicho la tatu kwamba kwa baadaye huenda angeweza kuwa kama alivyo sasa hivi Diamond Platnumz na wasanii wengine, lakini Mwenyezi Mungu akupenda iwe hivyo, akaweza kumchukua. Aliugua ugonjwa wa UTI sugu ilikuwa inamsumbua muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu pia akaweza kupitisha shani yake na kuweza kumchukua. Mwingine na wa mwisho ni Langa Kileo. Langa Kileo nafikiri tunamfahamu, ni mmoja wa msanii ambaye alikuwa anaunda kundi la kundi moja ambayo ilikuwa kuna Witness na kulikuwa na kundi la Wakilisha, I mean, yeah. Kulikuwa kuna Witness na kulikuwa kuna Sara Kaisi almaarufu Sha, walikuwa na nyimbo yao maarufu ile inaitwa Swanglish. Walienda sana lile kundi, lakini pia baada ya kundi kuvunjika kila mtu akawa anaimba kivyake. Tulimuona Langa Kileo akiwa anafanya hip hop, ni msanii bora wa hip hop. Yaani ukimtoa Ngwea basi huwezi kuacha kumtaja Langa Kileo. Ni msanii ambaye alikuwa anafanya vyema sana katika upande wa hip hop. Msanii mzuri, tulifurahi kuona alitupa burudani enzi hizo. Mwingine ni Bi Kidude. Alifariki tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2013. Wengi tunamfahamu Bi Kidude. Kwa wasiomfahamu, huyu ni msanii wa nyimbo zile oldies gold, zile taarabu za Kizanzibari. Bi Kidude ameimba nyimbo nyingi sana maarufu. Nyimbo ambayo aliimba maarufu ni Muhogo wa Jang'ombe, ambao pia ikija ikafanywa revision ya na DJD. Wengi tutamkumbuka Bi Kidude kwa kazi zake nzuri, Mungu aweze kumrehemu. Mwingine ni Godzilla, King of Freestyle. Huyu jamaa alifariki tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2019. Aliugua ghafla anaweza kufariki. Wengi tunamfahamu Godzilla, style yake ya kurap kama mbele na nini ndio wengi wanaifanya sasa hivi. Kwa japokuwa bado hawajafikia level za Godzilla, Huyu jamaa alikuwa yuko vizuri sana, yani sijamuona bado kuweza ku compete na Godzilla katika swala la freestyle na pia style za kuimba hizi hip hop fulani hivi ambayo iko laini kuacha hizi hip hop ngumu ngumu. Iko vizuri sana. Mwenyezi Mungu aweze kuwarehemu wote hawa. Wako wengi wengi, listi ni ndefu sana. Hawa ni baadhi ya mastaa ambao wameweza kutangulia au kututoka, wameweza kutangulia mbele ya haki. Wewe kama una msanii ambaye unamfahamu na tumemsahau katika listi, basi waweza kutuchorea hapo katika comment, alafu tutafanya ku like na kuweza kupita nayo ili kuweza kukuwekea vimaua maua fulani hapo, unajua, ili wewe uzidi kubaki na sisi na uzidi kupata vitu vizuri. Asante sana kwa wewe ambaye umenisikiliza na asante sana kwa wewe ambaye tayari ume subscribe YouTube channel ya Nyundo TV. Endelea kufanya hivyo, still endelea kubaki na sisi ili kuweza kupata vitu bora. Mimi naitwa Sabera once again, na hii hapa ni Nyundo TV na thanks for watching.